Sasa confirmed.
Kabisa. Okay.
Unajua kuna mahali tuliachwa pa mahali tulikuwa nasema jana.
Okay.
Sasa Magoha amesema shule irudishie wazazi school fees.
Okay. Ah, ah, wewe.
Hii sasa ni wakati wa mzazi kujinais, mtoto atulie.
No.
Yes.
No, wamesema wewe ati kwamba ile pesa ulikuwa umelipa first term, next year mtoto wako akirudi kwa hiyo shule ataendelea, hautalipia tena.
Huyo amesema nini? Hapana, mimi nataka cash.
Ah, ah.
Hapana. Siku hiyo nitajipanga. Siku hiyo nitajipanga.
Ah, ah. Wacha tu mtoto wako hautalipa tena.
Wewe unajuaje tutarudi Januari?
No, sasa
Unajua kuna vile tunaweza kaa usikie tena Januari lockdown.
no.
Ukute mzazi mtoto wako alikuwa class 1.
Eh.
Siku ile inafaa arudi shule, anafaa kwenda class 7.
Yaani imekuwa lockdown.
Hapana, mimi ni Mkikuyu typical, nipatiwe hiyo pesa.
Okay.
Yes.
Uregeshewe zako cash.
Si ikiwa cash. Si hata mimi niliwapelekea cash.
Ikiwa imeshikana hivi kabisa.
Kama ajeka. Ikiwa yote hivi nipatiwe.
Ah, naona ukiwa na shida pale katika shule.
Sasa wale nahurumia.
Nyinyi ndio wale wazazi wa shida kabisa kwa shule.
Hapana, na si wakati mwalimu alikuwa anamfukuza shule zilipeleka cash.
Eh, yes.
Sasa ni wakati wa kupiganiwa na Bwana.
Okay.
Mateso ya head teacher, mateso ya principal, Mungu anapigania wazazi.
Yes. Yes. Okay.
Sasa wale watu ninahurumia.
Yes. Ndio.
Unajua mimi nilisomea Rift Valley.
Yes.
Kule Rift Valley mode ya kulipa karo si kama Nairobi.
Yes.
Unajua Nairobi unapeleka pesa.
All right. All right.
Kule Rift Valley huwa mnakubaliwa.
Okay.
Una school fees yako unalipiwa na ng'ombe ama na mahindi.
Eh. Okay.
Mzazi wako anapeleka gunia mbili, unasoma term moja.
Okay.
Na sasa hii mahindi ndio mnakula lunch pale shuleni.
Eh, pale shuleni. Mkiwa boarding school pale.
Yes.
Okay.
Sasa unaona ikifika kurudishiwa school fees ama unakuta ama huku unajua bado unapelekanga ng'ombe.
Yes.
Unakuta wewe unapeleka, mzazi anapeleka ng'ombe na wewe unasoma.
Yes. Yes.
That's why unasikiaga mzazi wa Rift Valley akisema, unajua mtoto wake akikuja namba ya mwisho, ndio unasikiaga mzazi wa Rift Valley akisema nilipeleka ng'ombe shuleni, ndio ile ng'ombe ingine hizo.
Yes. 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 Isome.
Unaona sasa?
Eh,
Basi tuachane na hayo, ni sawa. Tugoje kama watarejesha ni sawa.
eh, ndio.
Minding your own business.
Ndio. Mimi najiuliza tu kama wale wanataka kubadilisha shule. Mi unataka kubadilisha shule. So next year wakati tunarudi shule na school fees yangu iko pale kwa ile shule.
Yes.
Mimi nataka kutoka hapo niingie shule nyingine.
Unajua sasa hiyo ya kurejesha, lakini unajua sasa nyinyi watu kama nyinyi matajiri, mimi siwezi ingilia relationship yenu na private school.
Mtaniregeshea? Okay.
Unajua si watoto wanyu husomea shule na Kiswahili tunasema shule.
Eh, ni private. Shule za kibinafsi.
Oh, ungetumia jina jingine.
Eh.
Ungepiga ni shule nyeti, lakini sorry, pole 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 kidogo, pole. Pole, najua nilikuwa nataka kuenda ikiwa Kiswahili yote ni ndio ni flow.
Wewe wacha kiengei bwana.
Pole pole.
Wewe kiengei wacha bwana.
Sasa unajua nyinyi watoto wenyu wanasomeaga
Eh, my children are not in a nyeti school. Eh.
group of schools.
Yes.
Si wenyu husomea group of school.
Hapo.
Sasa hiyo ndio difference ya watoto wangu na wako.
Okay.
Wangu huenda school as a group.
All right.
Wako huenda group of, wangu huenda shule as a shule ya mtoto wako haina hata moto.
Schools as a group. Eh, what do you mean? Stima iko.
Yeah?
Stima iko.
Moto, forward ever, backward never.
Oh.
As a water. Shule ya mtoto wangu ni different.
Land. Yes.
Ya, ukienda pale mambo ni tofauti.
Yes. All right.
Wako wanaenda group of schools, wangu wanaenda school as a group.
All right. As a group.
As a group.
Yes.
Ya shule ya mtoto wako inaanza na kajina tofauti.
Yes. Yes.
Yetu ni DEB. Inaanza na DEB.
Okay.
Ministry of Health.
Yes.
Ministry of Education.
Yes.
DEB.
Yes.
Sasa unaona?
Yes.
Sasa
Yes.
kuna mahali kuko na kashida kidogo huko kwetu Nyeri.
Wapi huko? Kumefanyika nini?
Nyeri kuna mwanasiasa alisimama kiti akaanguka.
Mm. Yes. Okay.
Alikuwa
Okay. Ni maisha.
anawania kiti huko.
Okay.
Sasa
Yes.
wakati unajua watu hii kusifiwa sio mzuri Mwakideu.
Okay.
Unaona hii kusifiwa, yeye ni wewe, wewe ndio hapa tumesema, wewe ukichukua hii kiti, tumeona hata mashamba yetu itapata carpet.
Ndio. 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 Kabisa.
Na saa hiyo kusifiwa sio mzuri.
Eh. Okay.
Huyo jamaa alisifiwa akaambiwa na bibi yake, Wacha kusifiwa na watu wa hapa.
Ndio.
Mimi ninajua na ninashindaga na wamama na ninajua huwezi pata kiti.
Ndio. Okay.
Bwana yake akamwambia, mimi najua hii kiti kulingana na vile nimeambiwa, mimi ndio the next member of parliament wa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaambiwa na bibi yake akauza ng'ombe, akauza gari, aende akawania kiti cha nini?
Ndio. Cha parliament.
Cha parliament.
All right.
Unajua hiyo constituency walikuwa wamesimama watu 13 na yeye ndiye alikuwa namba 13.
Okay. Okay.
Yeye ndiye alikuwa namba 13.
Okay.
Na hata constituency pahali yeye hupigia kura alikuwa na kura moja yake.
Yes. Okay.
Kwa hivyo ni kumaanisha hata bibi yake hakuna mtu wao alimpigia kura.
Hakumpigia kura? Alimpigia kura?
Sasa juzi akasema anataka kurevenge, sababu aliumwa sana na watu kumwambia ni wewe.
Yes. Okay.
Sasa ile group yote ilimfanyia campaign watu 30.
Ndio. Ndio.
Unajua kama mtu akifanya campaign kuna wale watu wanasimama na wewe.
Wanasimama na wewe. Ndio.
Akawaambia amewaandalia chakula, ako na shamba ya majani chai.
Ndio. Ndio.
Akawaambia nimewaandalia chakula Wednesday jana, sasa muje kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasikia?
Yes.
Sasa akaambia alafu akakuja Nairobi.
Ndio.
Unajua kilabu mingi baa zimefungwa.
Ndio.
Akapanda na akaenda na bouncers watatu. Unaona bouncers wale wa miraba minne, akabeba wanne.
Ndio. Okay.
So nyumba yake iko na mlango mbili, unaingia alafu unafanya nini?
Unatoka.
Unatokea ile pande ingine inaenda kwa shamba.
Okay.
So akaambia bibi yake, chukua jiko, weka makaa, wacha ishike moto, alafu chukua kuku, wekelea juu, wacha ungue.
Ndio. Ndio. Okay. Yes. Okay. Okay.
Sasa hawa vijana wakaitwa, kujeni mkae pale nje tukule.
Ndio.
Sasa wakiwa nje, unajua ile harufu ya kuku inatoka nje, wanasema ni kweli kumepikwa.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Na ndani ya nyumba kumesimama bouncer wangapi?
Ndio. Ndio. Wanne.
Wanne.
Ndio.
So hapa nje akanunua soda kireti 5 ziko hapa nje.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
So ulikuwa unaambiwa nawa mkono pale, chukua soda, ingia nyumba, upakue nini?
Ndio. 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 Upakue chakula.
Chakula.
Ndio.
Kumbe ndani kuna kireti 5 empty za soda.
Okay.
So unachukua soda, kuingia ndani, yeye amekaa tu kwa kiti hivi, anakuuliza habari, si nyinyi ndio mlinisifu nikatumia pesa yangu vibaya?
Ndio. Ndio. Mzuri. Ndio. Ndio. Yes.
Weka soda kwa hiyo kireti empty. Onyango, shughulikia huyu mtu. Unapigwa kofi 4. Unatokea ile mlango ingine kwa shamba ya majani.
Ya kutoka.
Wale wako nje wanafikiria wewe umeserve ni kuku.
Kukula unakula.
Sasa si watu wote wakapatana kwa center.
Yes.
Kila mtu amelimwa kofi ngapi?
Kofi nne.
Na ni za bouncer. Hiyo ni so walikuwa wanaulizana, na hiyo chakula ilikuwa tamu. Sasa mtu wa mwisho ndiye alisema, wacheni ujinga, mimi si chakula ni kuchapwa, nimechapwa.